Yo, hii ni PMTV, mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Yote tunapatikana kama PMTV. Kama bado dondoka pale katufollow, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuwa tukisogezea karibu. Sasa moja ya story ambayo imemake headline kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo inamuhusisha mfanyabiashara lakini pia muigizaji wa filamu kutokea hapa nyumbani Tanzania, Faiza Ally. Kama ambavyo unaweza kutazama kwenye hizi video, inaonyesha ni siku ambayo alikuwa na furaha sana, you understand. Lakini pia hapo video upande wa kulia na kuonyesha akiwa na mtoto wake Sasha akiwa amebeba keki, so kidesign kama alikuwa anataka kumlisha. So kama ulikuwa haufahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea au nini ambacho kinaendelea kwenye hiyo video, siku ya jana ilikuwa ni baby shower ya Faiza Ally, na ni siku ambayo aliweza kutambulisha pia au tuliweza kufahamu pia jinsia ya watoto wake. Bana, Faiza Ally anategemea kupata watoto mapacha wa kiume, na naomba nikwambie amesha hapa hadi majina, kuna Leo pamoja na Lu. Yes, tumpe kwanza hongera. Unajua hii ni hatua kubwa sana kwenye maisha pale ambapo unapata mtoto au pale ambapo unakuwa mjamzito, alafu mtu ambaye umembebea ujauzito mnapendana, au kile kitu ambacho mnakitarajia kukipata ni kitu ambacho mlikiplani, yani kipo ndani ya plani zenu. So Faiza Ally aliwaalika marafiki zake wa karibu, familia, na kuweza kula nao chakula cha jioni kwenye hiyo baby shower yake kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Lakini pia ukiweza kutazama video ya upande wa kulia hapo akiwa na mtoto wake Sasha wakiwa wanacheza kwa furaha, you understand. Sasa moja ya swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, unajua Faiza Ally ana watoto wawili mpaka sasa hivi, Sasha pamoja na mtoto wa kiume ambaye anamfuatia Sasha, lakini pia sasa hivi anatarajia kupata hao watoto mapacha. Watu swali ambalo wanajiuliza, kwa nini Faiza Ally kila mtoto ana baba yake? Yani why Faiza Ally watoto wake wote kila mtoto ana baba yake? Unajua kiukweli tukiongea kama familia, kwa mtoto au kwa mzazi kuzaa au kumbless kila mwanaume kuwa na mtoto nao. Unajua tukianza na Sasha, Sasha amezaa na Sugu, you understand? Lakini pia kwa mtoto ambaye anamfuatia Sasha amezaa na baba ambaye wengi hatumfahamu kwa sababu hakumweka public kwenye mtandao na vitu kama hivyo. Lakini pia hata hawa watoto mapacha ambao sasa hivi anao, baba yao hajamweka public, yani hajamuonyesha sura yake, amekuwa akipost tu video, hiyo video inapostiwa baba akakatwa shingo, yani hatuonyeshi sura yake. So kidesign kama watu walikuwa wanauliza kwa nini inakuwa hivi kwa Faiza, au kwa sababu hapati wanaume ambao wanataka kujenga naye familia, you understand. Maswali kama hayo yapo kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi sikutaka kuondoka nayo, nikasema nikuletee na wewe ndugu yangu. What do you think? Hivi kwa baba au kwa mama ambaye anazaa mtoto au kila mtoto na baba yake au kila mtoto na mama yake, hii imekaaje? Unadhani mtoto atapata au anapata ule upendo kamili kama ambavyo watoto wengine wanapata pale wale ambao wanazaliwa na baba mmoja au mama mmoja? Sijui unaelewa swali langu au sijui umeelewa swali langu. Kama umeelewa basi dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Lakini yote kwa yote tumpe hongera zake Faiza Ally bwana, anatuletea wajomba wa kiume, Lui pamoja na Leo. Una lipi la kumwambia Faiza Ally? Lakini pia wakati nasubiri uniambie wewe una lipi la kumwambia Faiza Ally, naomba nikupe mchongo kutoka PMBet. Tunaambia kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo, na hii inatoka kwa watu watano. Wa kwanza anachukua 300,000 mpaka mtu wa mwisho anaondoka na 100,000. Imagine ni kampuni gani ya betting inaweza kukupa hizi pesa, lakini pia na magari ni PMBet pekee. Bana, ukitazama hizi video naona unaweza kuona Faiza alikuwa na furaha sana. Yani unajua kiukweli lazima uwe na furaha kiukweli kabisa. Nadhani hata wewe kama una mtoto au kama haujapata mtoto, ikifika stage ya kupata mtoto basi naamini utakuwa na furaha. Lakini stage ya kupata mtoto, huyo mtoto awe kwenye plan. Unajua kuna wale watoto ambao kuna ule ujauzito ambao unapata ukiwa hauko kwenye plan, yani unawaza ni lee au nisilee, yani baba mwenyewe eleweki. Lakini kama umepata mtu ambaye baba anaeleweka, mama anaeleweka, basi naamini utaiona hiyo furaha ambayo utakuwa nayo. Hebu niambie chochote kuhusiana na Faiza Ally. Kitu gani ambacho kinakuvutia kutoka kwa mama huyu, mrembo huyu, mfanyabiashara huyu? Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV. Until next time.
Bye bye.